Mimi naitwa Dr. Sharon Kasamali, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura na ni mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura hapa Aga Khan. Leo hii tumefanya kuzindua kituo cha kitaifa cha mafunzo ya vitendo kukabiliana na magonjwa ya dharura hapa Tanzania. Tumepokea ithibati kutoka taasisi ya kimataifa ya American Heart Association, na hapa mimi nipo kama mkufunzi mwakilishi wa taasisi ya utoaji huduma ya afya Aga Khan Hospitali Tanzania. Mpaka sasa hivi kituo hiki kina walimu 11 wa kutoa haya mafunzo, ikiinclude basic life support, advanced cardiac life support na pediatric advanced life support. Tukimaanisha basic life support ni kwa ajili ya ni basic ni mafunzo ya vitendo ya msingi, and then ACLS ni kwa ajili ya wagonjwa adults wakubwa na pediatrics ni kwa ajili ya watoto. Ukiangalia Tanzania, elimu ya ufahamu juu ya kutoa magonjwa ya dharura, kwa mfano moyo ukisimama ghafla, katika afya na katika umma, ujuzi huo bado uko chini. Kwa hiyo kama sisi kama sekta tumeamua kwenda kufundisha healthcare providers na pia watu wa umma in general. Na tunatoa courses kwa ajili ya wadau wote katika sekta ya afya na vituo vya afya, na pia tunatoa huduma hii kwa umma in general kama walimu, polisi, hata nyie hapa mliopo. Asanteni.
Mkuu wa idara ya watoto na mmojawapo wa instructors au ambao watatoa elimu kuhusu haya magonjwa ya dharura kwenye hiyo training center ambayo tume launch kwa leo hii. Binafsi ni natoa hiyo elimu kwenye huduma ya dharura ya watoto ambayo hiyo course inaitwa Pediatric Advanced Life Support, jinsi ya kumsaidia mtoto ambaye amepata matatizo ya dharura. Haya matatizo ya dharura yanaweza kuwa matatizo ya moyo kwa huyu mtoto, yanaweza kuwa matatizo ya mapafu kwenye huyu mtoto, yanaweza kuwa ni mtoto ambaye kighafla amekabwa na chakula au kitu kwenye koo yake na anahitaji huduma ya dharura. So masomo na elimu haya tunatoa ni kwa ajili ya watoa huduma wa afya ambao wanafanya kazi na watoto, manesi, madaktari, madaktari bingwa. Kila mtu ambaye atakuwa anatoa huduma ya afya kwa watoto ni muhimu awe na elimu hiyo jinsi ya kumsaidia mtoto aliyepata dharura ili kumsaidia mapema kabla hajafika ile kiwango cha moyo wake au mapafu yake kufeli na kukosa kufanya kazi. So elimu haya ni ya muhimu sana na tunashauri watu wote kwenye sekta ya afya, sekta za serikali, sekta za binafsi ambao wanatoa huduma kwamba waje na tunaweza kutoa elimu haya kwa kila mtu ambaye anatoa huduma ya afya.
Mimi naitwa Dennis Godbless. Mimi nafanya kazi na shirika na chama cha watoa huduma binafsi Tanzania, yani kwa kifupi ni AFTA. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi wangu mkuu anaitwa Dr. Samuel Ogilo ambaye ni Chief Executive Officer wa hiyo association. Niko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio zuri sana na kubwa sana la hospitali yetu ya mmoja wa mwanachama wetu wa private ambaye ni Aga Khan, ambaye wameweza kufungua kituo maalum au institution ambayo itakuwa inatoa semina mbalimbali kwa ajili ya yale magonjwa ya dharura.
Dharura.
Ni sawa.
Ya magonjwa ya dharura. Na hii tumeifurahia sana sisi kama watu wa sekta binafsi ambao kimsingi imetupa chachu kubwa sana. Itatusaidia hasa kupunguza Yale magonjwa ya wale wananchi ambao wanaweza kufariki ghafla bila kupata huduma just kwa sababu wamekosa tu ile huduma kupatikana hapa nchini. Na hii vile vile itaisaidia Tanzania na private sector katika kufanya ile medical tourism. Kwa hiyo sasa hivi tuna wataalamu ambao watakaopatikana hapa hapa nchini ambao badala hawa watu wangetakiwa waende wakapata hizi huduma nje za nje, lakini sasa hivi wataweza kuipata hapa Tanzania. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa sana hasa kwa sisi sekta binafsi. Tumewapongeza sana wenzetu wa Aga Khan. Na vile vile hii vile vile ni chachu vile vile ya teknolojia hasa kwa sekta yetu ya private. Tunaamini kabisa baada ya hii tutakwenda kwenye kitu kingine tena ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi ya hichi. Na hiki sasa hivi ndo kile tunachosema kwamba tuna msapoti rais wetu mpendwa Rais John Pombe Magufuli katika lile lengo hasa la Tanzania kwenda kwenye sekta ya viwanda. Tutakwenda kwenye sekta ya viwanda, kwenye sekta ya viwanda hasa pale ambapo wananchi wetu watakuwa wako well being, watakuwa kiafya wako wazima, mentally wako vizuri, kwenye mioyo yao au yale magonjwa ambukizi ambayo sio ambukizi nayo wametibiwa, wana afya njema. Hii tutaweza kufikia lile lengo la kumsaidia rais wetu pale ambapo Watanzania wote watakuwa wako na afya njema. Asanteni.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.